Kwa hivi sasa hii shule ina walimu wawili ambao ndio tumeajiriwa na serikali. Hapo hapo katika walimu wao wawili, mwenzangu ana matatizo ya kuugua kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo anapopata nafuu anaweza kufika kwenye kituo cha kazi akakaa wiki au wiki mbili. Akiondoka anaweza tena akachukua miezi miwili mitatu. Kwa hiyo kwa jumla yule mwalimu ambaye mwalimu mwenzangu wa pili anaweza kufanya kazi kwa mwaka labda mwezi mmoja tu. Kwa hiyo sasa kwa hivi sasa inahesabika kwamba hii shule ina mwalimu mmoja kwa wanafunzi 279 darasa la kwanza hadi la saba. Ombi langu pamoja na viongozi wa wilaya kuwapelekea taarifa hizo, kama zinafika taarifa hizi ngazi za juu, niliomba hao viongozi wa ngazi za juu wazitembelee shule za namna hiyo ili waangalie changamoto zake zitakuwaje, kwa sababu kutatokea kwamba shule hii ina taaluma nyingine na hii ina taaluma nyingine wakati nchi moja.
Ni mwalimu wa kujitolea. Kiukweli, yani posho tunayopewa ni kidogo, yani kutokana na idadi ya wanafunzi tunaowafundisha. Kwa hiyo yani tungeomba yani serikali iangalie angalau yani waboreshe.
Kwa kweli mazingira tunayokaa ni mazingira magumu sana, na posho tunayopewa haiendani na mazingira tunayofundishia wanafunzi. Kama kuna uwezekano halmashauri iangalie angalau tuingie katika idara ya serikali.